Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Ni jioni nyingine tena Mungu wetu wa mwanzilishi ametukirimia. Ametupa uzima na amani na ulinzi. Haleluya.
Hallelujah.
Tumpe Mungu wa mwanzilishi utukufu kwa wema wake.
Amen. Amen.
Karibu tumwabudu na tumtukuze huyu Mungu wetu wa mwanzilishi, kwa kuwa ni yeye pekee anayestahili kuabudiwa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu. Tuimbe Yesu, ewe Bwana, tuseme wote pekee, peke yako Baba, wewe Yesu, kuabudiwa, Yesu,
Kuabudiwa, unastahili,
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Yesu, Mfalme wa amani,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu,
kuabudiwa.
Ya shukrani.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Wewe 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 watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Weka makofi na vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi. Chezea Mungu wa mwanzilishi kwa uzima na amani amekupa. Wewe watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Wewe watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Unatosha Yesu, maishani mwetu, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Unaweza Baba, maishani mwetu, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Unaponya Baba, watu wako Baba, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Bwana wa
Weka vigelegele kwa Yesu. Chezea Yesu cheza. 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 Imbia Yesu ruka. Imbia Yesu ruka. Imbia Yesu ruka. Imbia Yesu ruka. Imbia Yesu imba. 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 Chezea Yesu cheza. Dada chezea Yesu cheza. Mama chezea Yesu cheza. Kaka chezea Yesu cheza. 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 Weka vigelegele kwa Yesu. Hey, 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 hey. Weka kitambaa yako namna hii, weka kitambaa, chukua kitambaa, chukua kitambaa, chukua kitambaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, weka kitambaa namna hii. Weka kitambaa namna hii. Nikisema pepo unasema rusha. Tayari? Hebu nipigieni makofi kidogo namna hii. Piga makofi. Hey. Sawa sawa. Piga makofi. Piga makofi. Piga makofi. Piga makofi. 1, 2, 3. Piga Yesu. Pepe, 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 pepe. Oh, vigelegele tunamwimbia Masia. Oh, vigelegele tunamwimbia Masia. Oh, vigelegele tunamwimbia Masia. Weka vigelegele. Oh, hakuna mwingine wa kuabudiwa, yeye Masia wangu. Hakuna mwingine wa kupewa sifa, Masia wangu. Wa kuponya na kupewa sifa ni Yesu Bwana. Yeye anaye baraka zote na uwezo wake apewe sifa. Oh, vigelegele tunamwimbia Masia. Oh, vigelegele, vigelegele, Baba vigelegele, vigelegele, Baba vigelegele, vigelegele, Yesu vigelegele, vigelegele, vigelegele kwake yeye anayetuponya, vigelegele kwake yeye anayetuponya, vigelegele kwake yeye anayetusamehe, vigelegele kwake yeye anayetubariki, vigelegele kwake yeye anayetubariki, vigelegele kwake yeye apewe sifa. Vigelegele. Weka vigelegele kwa Yesu. Wangapi wamebarikiwa na Yesu? Kama umebarikiwa na Yesu, weka mikono yako juu. Haya, unakimbia kimbia kidogo, unakimbia kidogo, unakimbia kidogo. 1, 2, 3, twende! Kimbia kidogo, kimbia kidogo, kimbia kidogo kwa Yesu, kimbia kidogo, kimbia. Hey. Kimbia kwa Yesu, kimbia. Kimbia kwa Yesu, kimbia. Kimbia kwa Yesu, kimbia. Kimbia kwa Yesu, kimbia.
Nataka kuona watu wanaruka Bwana. Kama umepewa uzima na Mungu wa mwanzilishi, wewe ruka. Haya, twende vigelegele kwa Yesu. Twende. Usiporuka shauri yako Bwana. Sisi tunarukia Mungu wa mwanzilishi aliyetupatia uzima. Weka vigelegele kwa Yesu. Ongeza kuruka tena juu zaidi, twende. Unaruka kulia, twende. Kulia, kushoto, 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 kulia, kushoto. Vigelegele kwa Yesu. Tunamwimbia, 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 tunamwimbia Bwana, tunamwimbia, tunamwimbia Yesu, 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 tunamwimbia, tunamwimbia Bwana, tunamchezea, tunamchezea Yesu, tunamchezea, tunamchezea Yesu. Acheza namna hii, twende, cheza namna. Weka vigelegele kwa Yesu. Tingisha kichwa, tingisha kichwa, tingisha kichwa. Zunguka, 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 zunguka kwa Yesu. Weka vigelegele kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Kama unapenda Yesu, piga vigelegele kwa Yesu. Kama unapenda Yesu, ruka kidogo, ruka, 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 ruka. Kama unapenda Yesu, inua mikono, sema haleluya. Nimepona. Sema namna hiyo. Twende. Nimepona. Sema umepona kwa jina la Yesu. Twende. Nimepona. Hey, sema umepona. Nimepona. Umepona mama. Umepona. Umepona baba. Umepona. Kwa jina la Yesu. Umepona. Kwa jina la Yesu. Umepona. Nimepona. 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 1, 2, 3, 4.
Wewe uliongozwaje mpaka ukaona baraka?
How are you guided to blessings?
Uliongozwaje hata ukaona amani nyumbani mwako?
How are you guided to peace in your home?
Leo amani hamna tena, umeacha la Mungu linasema, enyi wake tiini waume zenu, na enyi waume pendeni wake zenu, samehe, achilia.
Today there's no longer peace. You forsaken the word of God that says, you wives, obey your husbands. And your husband loves your wives. Forgive and pardon.
Haleluya.
Hallelujah.
Rudi kwa lile la kwanza,
Come back to the first word.
rudi kwa lile la kwanza.
Come back to the first word.
Uzae toba kwa kinywa chako na moyoni mwako, utasafishwa tena na Bwana Yesu.
You bear repentance through your mouth and your heart. You will be cleaned again by the Lord Jesus.
Hata uone yale yafanana hayana hayaponi, uone uzima waja
Till you see what's not healed, you see life coming in, being cleaned by the Lord Jesus.
nasafishwa na Bwana Yesu. Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Indeed.
Ndio akasema Luka 16 mstari wa 10,
As I said, Luke 16:10.
Kuzaa maana yake ni kuwa mtendaji wa neno.
Bearing meaning is being the doer of the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Kujizoeza kutenda la Kristo Yesu,
Learning to do that of Christ Jesus.
kuachilia, kupenda ndugu, kuwa na amani na watu wote.
Pardoning, loving brethren, having peace with all.
Si kwamba uwe na amani na mtu kwa sababu amekufanyia ya amani.
Not that you have peace with one because he has done something good to you.
Hata yule ambaye amenena ya uchungu, Mungu anakutazama usamehe.
Even that one has made you bitter. God is expecting you to forgive.
Unaposamehe mahali umefanyiwa yasiyo ya msamaha, hivyo unaitwa umezaa utawi lizalo, umedhihirisha nuru ya Bwana Yesu, maana yeye ni msamaha.
Whenever you forgive, at a point you've been offended, that will be called to bearing fruit, a fruitful branch. You've shown the light of Jesus because it's forgiveness.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakusafisha hata kama kuna dhiki, hata kama kuna ubaya, utaona nuru ya Bwana Yesu inakuja.
He'll cleanse you. Even if there's tribulation, even if there's evil with you, you see the light of Christ coming.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Indeed.
Tusomee Luka 16:10
Read for us Luke 16:10
mpaka 12.
to 12.
Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lile lililo kubwa pia.
Mpaka 11.
Asiyeaminika kwa lile dogo huwa aaminiki pia kwa kila katika lililo kubwa. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya duniani, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli?
Endelea.
Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe?
Basi
He that is faithful in that which is least is faithful also in much, and he that is unjust in the least is unjust also in much. If therefore ye have not been faithful in the unrighteous mammon, who will commit to your trust in the true riches? And if ye have not been faithful in that which is another man's, who shall give you that which is your own?
haya madogo madogo haya, Mungu akuone mwaminifu.
Very minor and small things, God to see you faithful.
Makosa madogo madogo unayokosewa, Mungu akuone unajifunza kusamehe.
Very minor transgressions, God to see you learning to forgive.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwezo utakuja hata umefanyiwa makubwa,
The power will come. Very great things have been done to you.
hata watu wakushangae, maana Mungu atakuja akutie nguvu kuweza kuachilia hata hayo makubwa ya uchungu unayofanyiwa na jirani.
People to be surprised with you. Because God will come and strengthen you to manage pardoning the major things of bitterness that are shared to you.
Maana kwanza umekuwa mwaminifu kwa haya makwazo madogo madogo, umepewa kusamehe, unajizoeza kusamehe na kuachilia.
Because first of all, you are faithful in the minor offensiveness. You've been given to forgive. You are learning to forgive. You are faithful in the little you are doing and you are fulfilling of God.
Umwaminifu kwa kile kidogo unatenda, unatimiza la Mungu, uwezo utakuja.
The power will come because it says, all who receive, who are given the power to be made as children.
Maana kinasema wote waliopokea walipewa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Njoo kwake leo, lete matatizo, nawe ukimwamini atakuwezesha.